Kutokana na kile kilichotokea, kaka yetu na rafiki yetu Diamond amekuwa akiturudisha nyuma sana kwenye harakati za kupigania nchi yetu. Alipotekwa Roma Mkatoliki, tunasema bring back Roma Mkatoliki. Yeye alikuja na wimbo wake anasema bora nikae kimya. Akakaa kimya wakati mwenzake ametekwa, hajulikani aliko. Alipoenda kugombea kule kwenye ile challenge waliokuwa wanakutana na Burna Boy, eh? Hizi sio tenzi za rohoni. Wakati wanakutana na Burna Boy kule, Tanzania haikuwa nyuma yake, hakujifunza Diamond. Leo katika harakati za kuhujumu mkutano wetu, amechukuliwa, ameandaliwa hapo kongamano la uimbaji, anaperformu, anawasha hapo, eti watu waende bure. Wanamwanza wakasema sisi sio wajinga, tunaipenda nchi yetu, mziki tunaupenda na Tanzania tunaipenda. Wangapi wanasema tuanze kususia nyumba za Diamond? Wangapi wanasema tuanze kumpotezea Diamond? Wangapi wanasema tuachane na Diamond? Diamond, ujue kwamba mbuzi akiwa juu ya mti kuna aliyemweka. Aliyemweka akiamua kumshusha atashuka bila chochote. Watanzania tumeazimia sasa kwenda kinyume na Diamond, kama mbwai na iwe mbwai.
Wasafi oye! Wasafi oye! Asante sana.
Mazungumzo mawili matatu na nimkabidhi rasmi t-shirt yetu ya Wasafi Festival. Mkuu, nilikuwa natoa shukrani zangu wakati uko chini, lakini nikasema nitoe shukrani ukiwepo hapa. Sisi kama taasisi ya Wasafi tunakushukuru sana kwa sababu uliniambia kitu kimoja. Amesema kama tamasha hili ni kuja kuwanufaisha na kuwaburudisha wana Mwanza, basi yeye atahakikisha amesapoti. Na kweli amesapoti. Kuanzia leo tunazindua hapa, na hii sio festival, hii tunatambulisha tu, festival inarudi, festival inakuja. Mkuu wa mkoa.
Mwanza! Kwanza mimi nimesimama kusema mambo mawili. La kwanza, tunawashukuru Wasafi kwa kuja na kutenga muda wao na kuifanya Mwanza kuwa sehemu ya kutangaza wasanii watakaoshiriki Wasafi Festival. Tunakushukuru sana, na mimi nimeshiriki. Walikuja kunihoji, nikawakaribisha, nasema karibuni, na huu ni mwanzo na mje tena. Mmeenjoy hamjaenjoy? Na bado na bado na bado mpaka asubuhi. Sasa leo hapa jirani kulikuwa na mkutano, wamekosa watu, wanamlaumu Diamond. Na mimi nasema wanilaumu mimi, sio Diamond. Mimi ndio niliowaomba kwamba waje Mwanza. Mimi ndo wa kubeba lawama kwa sababu walikuwa wanatafuta mkoa wa kutangaza wasanii wao, mimi nikawa wa kwanza na nikakubaliwa. Asante sana kwa kuja Mwanza. Kwa hiyo kama wamekosa watu ni matatizo yao ya chama chao kuto kuratibu vizuri mikutano. Wewe Diamond ni msanii mkubwa, unaweza ukashindana naye kupata watu? Atashindana na Diamond? Wanatakiwa wakae watafakari, hivi tunapokuwa na mkutano jirani uso na pua na Diamond anapiga, kweli watakuwa salama? Wamekula za uso. Safi sana Diamond.
Kwa hiyo kule wamesema hivi, na niye nataka niwahoji kama mtakubali na kama kweli mnampenda Diamond. Wamesema yafuatayo: kuanzia leo Diamond ni adui yao. Nyie mnakubali? Mko tayari kumtetea Diamond? Piga kelele! Wamesema eti hawatosikiliza nyimbo zake. Nyie mtakubali kutokusikiliza nyimbo nzuri za Diamond? Hata mimi natamani kupiga kolabo naye. La tatu, wamesema kwamba watashawishi watu wasimfuatilie kwenye Instagram. Kwa hiyo nikasema hivi, kuanzia leo nyie hakikisheni wote mnamfuata Diamond kwenye Instagram. Sasa kama hivyo ndivyo, leo sisi tumepata bahati kuja kutambulishiwa wasanii hapa Mwanza, lakini watakapoanza kuzunguka mkoa wa Mwanza upo kwenye ratiba na tutapiga katikati pale safi kabisa. Wasafi oye! Sasa niko tayari kutinga t-shirt ya Wasafi.
Imeenda ijaenda? Imeenda ijaenda?
Nenda!
Mkuu, nakushukuru sana, lakini kama utaniruhusu kiprotokali kidogo nimevuruga, lakini naomba nimkaribishe mzee wangu Dr. Mapana. Dr. Mapana yeye ndio katibu wangu katika muziki, katibu wetu katika sanaa, na ametoka Dar es Salaam amekuja kutuunga mkono katika leo utambulisho wa wasanii. Kwanza kabisa Dr. Mapana, kushukuru sana. Nataka niwape sifa za Dr. Mapana. Nataka niwape sifa. Cha kwanza kabisa, BASATA sasa hivi inajali sana wasanii. Kweli sio kweli?